Vijana wametakiwa kuwa mabalozi wazuri wa kutunza mazingira kwa lengo la kuifanya Zanzibar kuwa ya mfano bora katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Hayo yamesemwa na mstahiki meya wa jiji la Zanzibar, Mahmoud Mohamed Musa, wakati wa uzinduzi wa awamu ya pili ya mpango wa mabadiliko ya tabia ya nchi kwa vijana iliyoandaliwa na Youth Climate Action Fund huko Kikwajuni, Baraza la Wawakilishi la zamani.
Lengo kuu la uzinduzi wa hii leo ni kitu gani? Lengo kuu la uzinduzi wa hii fezi ya pili ya Youth Climate Action Funds ni kwamba tumekuja kuzindua awamu ya pili. Awamu ya kwanza tulikuja tukafanya ushindani na wenzetu, tulikuwa mabara 7 yaliyofanikiwa ni mabara 6, likiwemo bara la Afrika. Tulikuwa nchi zaidi ya 100, zilizofanikiwa ni nchi 36, ikiwemo nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu kule tulienda kuiwakilisha Zanzibar ndani ya Tanzania. Sawa. Lakini katika majiji 300 ya dunia yamepasi majiji 100, ikiwemo jiji la Zanzibar. Zanzibar imechukua nafasi ya kuiwakilisha Tanzania katika mashindano yale ya Blueback Philanthropies kupitia Youth Climate Change. Awamu ya kwanza tulipokwenda tuliweza kufaulu kupitia mimi kama mstahiki meya wa jiji la Zanzibar, tukaweza kushinda vikwazo vyote ambavyo vilikuwepo na tukaweza kupata 50,000 dola kwa mara ya kwanza. Tukatoa nafasi hiyo kwa vijana wetu wa Zanzibar. Waliomba vijana wenye vikundi 16. Bahati nzuri wakashinda vikundi 9. Tukenda nao wale vikundi 9 katika masuala ya kupanda miti, kuweka usafi na mambo mengine yanayohusiana na hayo. Na hata wale wenyewe wazungu ambao walikuwa wametoa hizi fedha zao wameridhika na wamefurahia hatua tulizokuwa tumechukua na namna tulivyokuwa tumekwenda na kufanikisha jambo lile. Tumekuja katika awamu ya pili tukaingia tena katika ushindani kama ulivyokuwa mwanzo, napo pia tukafaulu. Sasa ushindani huu tuliokuwa tumepita tayari taratibu zote zimekwisha kukamilika. Hivi ninavyozungumza na nyinyi waandishi, muda si mrefu ndani ya kipindi hichi cha Januari na Februari yake wataingiza shilingi 100,000 dola za Kimarekani, ili sasa kutafuta vikundi vingine navyo kuweza kuviwezesha na viweze kufanya vizuri zaidi kuliko wale wa mwanzo, pengine nitategemea wenyewe watakavyopokea. Lakini wakati tunaendelea na hatua ya pili, hatua ya tatu tayari pia imeingia. Nimeingia tena kwenye ushindani na tumefaulu mpaka sasa. Tunaenda vizuri katika awamu ya kupata dola milioni 1 za Kimarekani. Na sasa hivi tunaendelea na hatua za mwisho za mchakato. Tunatarajia kuanzia mwezi wa Januari hadi Machi tutakuwa tumekamilisha taratibu hizi, na tunatarajia kupokea shilingi milioni 1 kutoka kwa wenzetu kule Marekani, na hatimaye Zanzibar iweze kufaidika katika suala zima la Youth Climate Change pamoja kupitia katika Blueback Philanthropies, na hatimaye kuweza kuibadilisha. Awamu hii ya pili tumesema tutacheza na vijana wetu ambao watatoka Unguja, lakini pia tutatupa jicho letu kwa upande wa Pemba vile vile, tuanze kuwashajihisha na wao waweze kuona kwa namna gani wanaweza kufanikiwa na kushiriki katika mambo haya, hatimaye Zanzibar kwa ujumla iweze kuneemeka katika suala hili.
Kwa upande wake, mratibu wa Youth Climate Action Fund ndugu Ali Juma Machano ameelezea umuhimu wa kuwepo kwa mpango wa mabadiliko ya tabia ya nchi pamoja na kuelezea mafanikio walioyapata katika awamu ya kwanza.
Kwa hakika awamu ya mwanzo tulifanikiwa vizuri sana, tulikuwa na vikundi 16 na hatimaye vikabahatika vikundi 9. Lengo la madhumuni ifikapo mwaka 2030 kuhakikisha kwamba vijana hawa wanauelewa wa kina kuhusiana na masuala mazima ya mazingira, kulinda majiji yao ili kuepuka athari za mabadiliko tabia nchi. Kama tunavyojua Zanzibar ni visiwa. Kwa hivyo Zanzibar ni visiwa, ni kwamba vinahitajika kuweza kulindwa kutokana na kuvamiwa na bahari, kunahitajika kupanda mikoko, kunahitajika kupanda miti, kunahitajika kupanda mivinje, minazi na vile vile kuta ambazo zitaweza kuzuia maji katika bahari yasituingie. Kwa hivyo faida nyingine ni kwamba tumepanda miti 54,000 tofauti tofauti katika awamu ya kwanza. Kwa hivyo awamu hii tutaendeleza zaidi kutokana na lile lengo la jiji. Lengo la jiji kuifanya Zanzibar ya kijani, kuifanya Zanzibar safi ambayo imeepukana na takataka na maradhi, lakini vile vile kuifanya hizi taka kuwa fursa, kwa maana tunataka tuendelee katika zero waste, kuhakikisha kwamba Zanzibar haina taka. Lakini vile vile lengo lingine ni ubunifu kwa vijana, innovation kwa vijana, na vijana ambao wataweza nini kujiajiri, na hili swala zima hili la taka kuwa ni fursa. Kwa hivyo Hii awamu hii vikundi vinaweza vikaendelea zaidi ya 17 mpaka 20 kwa ajili ya masuala mazima haya ya mabadiliko tabia nchi, kuilinda Zanzibar kuwa ya kijani, kuwa safi.
Naye mwanafunzi aliyepatiwa mafunzo juu ya mpango wa mabadiliko ya tabia nchi, Fatma Hassan Abdulrahmani, amewataka vijana kuitumia fursa hiyo ili kuweza kujiajiri.
Kupitia mradi wa mabadiliko ya tabia ya nchi tumenufaika na vitu vingi, ikiwemo kupata awareness sisi vijana kuelewa jinsi gani tunaweza tukapambana na mabadiliko ya tabia ya nchi hususan katika kuweka mazingira safi. Pia tumejifunza jinsi gani tunaweza kuweka Zanzibar ya kijani katika shughuli za kupanda miti kwa wingi, na hata pia tumejifunza katika kujua jinsi gani vijana tunaweza tukajiwekeza katika suala la ajira. Kwa mfano tumejiajiri sisi wenyewe, tumesajili organization sisi wenyewe, na ukiangalia ndiyo kwanza vijana. Kwa hiyo lengo letu ni kuifanya Zanzibar ya kijani, pia kuongeza ile level ya uchumi. Mimi pia binafsi fursa ambazo nimezipata, nimepata fursa ya kwenda South Africa katika mkutano wa Earthshot Prize Program ambao unahusika na mabadiliko ya tabia ya nchi, ambao ameshirikiana na Bloomberg Philanthropies ambaye ndiye amedhamini huu mradi. Kule South Africa nimepata kujifunza vitu tofauti tofauti, na pia nimepata network na nchi nyingine kwa sababu ilikuwa ni mkutano wa nchi karibu 60 na ngapi duniani. Kwa hiyo nimerudi na matunda mazuri, na mpaka sasa nimekuwa ni kiongozi kwa Zanzibar nzima katika kuhakikisha vijana wenzangu wanapambana.
Madina Omar, ASAM Online TV.